Wanawake wanapopata changamoto hizi tano, asilimia 80 ya wanaume wakimbia, kwa maana wanakuwa hawajawapenda kutoka ndani ya nafsi zao, haijalishi wapo katika mahusiano au ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna changamoto tano ambazo mwanamke akizipata asilimia 80 huweza mwanamume kuweza kukimbia. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya mwanamke kuanza kujiarishia kisamvu kutokana na mchezo wa kuliwa jicho. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo asilimia 80 ya wanaume huweza kuwakimbia, kwa maana wanakuwa wanawalazimisha kufanya huo mchezo, lakini wanajua kwamba wakipata madhara hawawezi kuyavumilia. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya changamoto ambayo asilimia 80 ya wanaume huweza kuwakimbia wanawake. Na pia changamoto ya pili ni changamoto ya mwanamke kuumwa kwa muda mrefu. Asilimia 80 ya wanaume huweza kuwakimbia wanawake pale wanapoumwa kwa muda mrefu. Na pia changamoto ya tatu ni changamoto ya mwanamke kuweza kupata mimba isiyotarajiwa. Yaani hakuna mimba bahati mbaya, lakini kuna mimba ambayo inakuwa haijatarajiwa na mwanaume. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo hufanya asilimia 80 ya wanaume kuweza kuwakimbia wanawake. Na pia changamoto ya nne ni changamoto ya mwanamke kukosa ladha wakati wa kufanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inafanya asilimia 80 ya wanaume kuweza kuwakimbia wanawake walionao katika mahusiano au ndoa. Na pia changamoto ya mwisho kabisa ni changamoto ya mwanamke kutojua kufanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo inafanya asilimia 80 ya wanaume kuweza kuwakimbia wanawake ambao wapo nao katika mahusiano au ndoa. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole.